Wewe Nickton, utampokea mwanamke huyu awe bibi yako wa halali katika ndoa takatifu na kuishi naye kama ilivyoamriwa na neno la Mungu. Utaepukana na wengine wote na kuambatana naye siku zote mtakapoishi pamoja. Utampenda, utamlinda, utamheshimu na kumtunza katika hali njema na mbaya, na katika hali ya umaskini na utajiri.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Yes. Acha tuende kwa Dinah. Wewe Dinah, utampokea mwanamume huyu awe mume wako wa halali katika ndoa takatifu na kuishi naye kama ilivyoamriwa na neno la Mungu. Utaepukana wengine wote na kuambatana naye peke yake siku zote mtakapoishi nyote wawili. Utampenda, utamtii, utamheshimu wakati wa hali njema na mbaya, katika utajiri na umaskini.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Amen. Si mmesikia? Amen. Haleluya. Haya, ikiwa amesema hivyo ni jambo la muhimu sana. Unajua hawa wanasema maneno haya na ndiyo ya kwamba kesho yanawahukumu wanapokuwa hawajafanya. Haleluya. Kwa hivyo wakati wanaposimama mbele za Mungu na mbele za mtumishi wa Mungu na mbele za mashahidi, wanakiri jambo la muhimu sana. Haleluya. Kwa hivyo ni jambo ambalo halina budi walitii na waende nalo katika maisha yao. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo, mimi ninahitaji tuende hatua ingine na wawe serious na jambo hili. Wacha mkono mshikiliane mikono yote miwili namna hiyo. Hiyo tunaenda hatua kwa hatua kwa hatua. Haleluya. Haya, tunapofikia hapo ni vizuri tuone ndugu yetu Nickton anasemaje kwa sababu ya huyu msichana ambaye anayemuoa leo. Sema, mimi Nickton nakupokea wewe Dinah
Mimi Nickton nakupokea wewe Dinah
uwe mke wangu wa halali
uwe mke wangu wa halali
kama ilivyoamriwa katika neno la Mungu.
kama ilivyoamriwa katika neno la Mungu.
Nitakupenda, nitakulinda, nitakuheshimu, nitakutunza, nitaepukana na wengine wote
Nitakupenda, nitakulinda, nitakuheshimu, nitakutunza, nitaepukana na wengine wote
na kuambatana nawe katika maisha yetu yote
na kuambatana nawe katika maisha yetu yote Hapa duniani.
hapa duniani. Na kwa hivyo ninakupa nadhiri yangu.
Na kwa hivyo Ninakupa nadhiri yangu.
Yes.
Mimi Dinah
Nakupokea wewe Nickton
nakupokea wewe Nickton
uwe mume wangu wa halali
uwe mume wangu wa halali
kama ilivyoamriwa katika neno la Mungu.
kama ilivyoamriwa katika neno la Mungu.
Nitakupenda, nitakutii, nitakuheshimu na kuepukana na wengine wote
Nitakupenda, nitakutii, nitakuheshimu na kuepukana na wengine wote na kuambatana nawe katika maisha yetu yote Hapa duniani.
na kuambatana nawe katika maisha yetu yote hapa duniani. Na kwa hivyo ninakupa nadhiri yangu.
Na kwa hivyo ninakupa nadhiri yangu.
Yeah, makofi, makofi na shangwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigieni makofi ya nguvu hawa.
Makofi ya nguvu, makofi ya vigelegele jamani, vigelegele.
Kile wanachokikiri ni kitu cha muhimu sana. Waendapo mahali, kila mahali waendapo, siku ya leo haitafutika katika mawazo yao, maana wanakiri mbele ya hawa mashahidi wote waliokutanika hapa. Haleluya! Na kwa sababu hiyo nataka tu ya kwamba sasa nione dalili ya upendo wao ule ambao wamesema wanawekeana nadhiri katika mioyo yao. Hapa nimepokea kuna pete mbili na kila mmoja anaweza kuvisha mwenzake. Na kabla ya hivyo nataka nizibariki pete hizi. Hizi pete ni dalili nzuri sana kwa ajili ya upendo wa hao wapendwa ambao wamesimama mbele yenu siku ya leo. Uone ya kwamba kama vile hazina mwisho wa mviringo yao, hazijakatika, basi upendo wao pia usikatike. Haleluya! Na iwe hivyo maishani mwao. Tuombe. Baba yetu Jehova Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya muda huu uliotufikia hapa. Mungu, nimepewa hizi pete na ninazibariki mbele ya hawa wote ambaye katika kutaniko hili. Na hizi pete hawa maharusi wanaenda kuvishana, zinakuwa ni dalili ya upendo wao ambao Bwana walioanzisha, hata Bwana Mfalme kuendelea katika maisha yao yote watakao kuwa hapa duniani. Baba, ninawakabidhi mikononi mwako, nenda ukawabariki na kuwa pamoja nao kwa kila jambo watendalo maishani mwao. Baba, wakumbuke kila hali watakayokuwa nao, wakumbuke Baba ya kwamba wamefunga agano hili ndani ya maisha yao. Nami Baba, ninapoomba ninakuamini, maana unaenda kutenda hivyo, kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo, Bwana na Mwombezi wetu. Kwa pete hii ninakuoa uwe Dina, uwe mke wangu kabisa
Kwa pete hii na kuoa wewe Dina, uwe mke wangu kabisa tangu siku ya leo.
tangu siku ya leo. Pete hii ni dalili ya upendo wetu.
Pete hii ni dalili ya upendo wetu.
Tangu siku ya leo wewe ni wangu.
Tangu siku ya leo wewe ni wangu.
Kwa jina la Baba, weka ndani.
Kwa jina la Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Haya. Unajua ni kipi ambacho ataweka? Kidogo dada hapa. Weka mic kwake. Wewe Nickton, tangu siku ya leo ninakuoa uwe mume wangu halali.
Wewe Nickton, tangu siku ya leo ninakuoa uwe mume wangu wa halali.
Ninakupenda, niishi nawe katika maisha yetu yote.
Ninakupenda, niishi nawe katika maisha yetu yote.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Haleluya. Haya. Si mmevishana pete? Mnaweza kupendana kivipi?
Tumtupishe hapa kidogo.
Bila kupendana. Wacha tukae kando.
Yapendeza.
Ehe. Haya. Nyinyi mkiogopana nyinyi. Haya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo ilivyo. Hawa sasa wamefikia kiwango kingine kabisa. Haleluya. Hapa wanaheshimiana heshimiana.
Hatutaenda na dukuduku zozote.
Ndio. Ndio.
Haleluya!
Asante kwa ajili kubariki katika Jubilee.
Asante Jehova Mungu. Baba, tunakushukuru, tunalitukuza jina lako kwa sababu Bwana ya maharusi hao ambao siku ya leo Baba waonyesha mfano mwema katika maisha yao.
Asante kwa malaika wanashangilia. Asante ewe Mungu Baba umekuwa mwaminifu Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mwanzo wa maisha haya, maana kwa hakika ndiyo mwanzo akiwa Bwana wa nao.
Bwana, tunawatakia baraka katika mioyo yao, maishani mwao. Baba, ukaweze kuwabariki, ukaweze kuwabariki Bwana.
Wacha malaika wako wakawazunguke, waingiapo watokapo, mashambani na hata mijini.
Wacha baraka zako ziwe juu yao, ukaweze kuwa pamoja na maisha yao kila Bwana watakapoingia na kutoka.
Asante ewe Mungu, asante ewe Baba, Baba, katika jina la Yesu ninawafunika na mbawa zako, wafunike Bwana Baba ewe Mungu, kwa kila jambo watendalo Bwana likafanikiwe.
Wacha baraka hizi Bwana zijae katika maisha yao, mashambani, manyumbani, makazini mwao, kila biashara na kila mifugo wafugao. Bwana, kuwe na baraka na kila jambo wanaloligusa kwa mikono yao Baba, ukaweze kuwabariki na jina lako Kristo likaweze kutukuzwa, maana wewe ni Mungu wa baraka, unaweza kubariki kila ambaye Bwana mfalme anayekuwa wako Jehova.
Asante ewe Mungu, asante, asante ajili kutendeka. Sifa ni zako Bwana, sifa ewe Mungu.
Siku ya leo tunawaweka mikononi mwako, nenda kaonekane na ukathibitishe mapenzi yako juu ya maisha yao.
Asante Yesu, asante asante Yesu.
Asante Bwana Yesu, maana Mungu unaenda kufanya hivyo sawa na mapenzi yako.
Baba yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu ya wawili hawa. Umewafanya Baba kuwa mwili mmoja. Umewapa kibali chako Baba. Baraka zako za baraka pamoja nao. Tunaomba Baba ukafunike na wingu lako la nguvu. Funika Baba nyumba yao mpya. Funika Baba kazi zao. Funika Baba biashara yao, mfalme wa ajabu. Wacha Baba unganiko ile Baba ukaweze kuipiga muhuri wewe mfalme wa ajabu. Na kataa kila nguvu za giza, kila mipango ya mapepo haina uwezo maishani mwao katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiwe msingi mwema Yesu. Wabariki na baraka zako Baba, wabariki na watoto wema, wakaweze Baba kuwa na baraka nje na ndani, ukaweze kuhusika na ufalme wa ajabu. Wabariki na baraka zako katika jina la Yesu, naomba na kuwabariki wewe Bwana. Amen.
Asante Bwana Yesu kwa wema wako, ulijitoa kwa ajili yetu. Kama usingelikuwa wewe, maisha yetu yangelikuwaje? Asante Bwana Yesu kwa wema wako, ulijitoa kwa ajili yetu. Kama usingelikuwa wewe, maisha yetu yangelikuwaje?
Wewe umetangaza pumziko la kweli, kwamba wote wenye mizigo waitue kwako. Kama siyo wewe Mwokozi kutupumzisha, mizigo yetu tungeitua wapi? Tena umetangaza kwa wenye magonjwa kwamba kwa kupigwa kwako wote wamepona. Kama usingejitoa kupigwa mtini, wenye magonjwa wangeponywa na nani? Tena umesema na wote wenye kilio kwamba siku moja watanyamazishwa. Kama usingeyaona machozi ya wengi, nani angeweza kujinyamazisha mwenyewe? Asante,
Asante Bwana Yesu kwa wema wako, ulijitoa kwa ajili yetu.
ulijitoa Baba. Kama si wewe, kama si wewe, maisha yetu leo.
Kama usingelikuwa wewe, maisha yetu yangelikuwaje?
Asante
Mumewe. Haleluya.
Hata kwa walioshushwa chini, wewe upo.
Tupate hatukupata jamani.
Unamwinua mnyonge kutoka chini,
Alafu inasema hivi. Haleluya.
Amen.
unakichagua kionekanacho dhaifu
Alafu inasema hivi, Mungu aliyewaunganisha mwanadamu asiwatenganishe,
ili upate kukiaibisha chenye
Tenganishe.
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
hata katika shida tunazopitia. Umesema Yesu hautatuacha, maana mkono wako si mfupi hata usiweze kututoa kwenye tabu. Ni kweli tunapita kwenye misukosuko, lakini tunajua Yesu wetu upo nasi, maana umesema ni heri wenye huzuni, siku yao ipo watafarijika. Asante,
Asante Bwana Yesu kwa wema wako, ulijitoa kwa ajili yetu.
ulijitoa Baba, kama si wewe, kama si wewe, maisha yetu leo.
Kama usingelikuwa wewe, maisha yetu yangelikuwaje?
Asante Baba,
Asante Bwana Yesu kwa wema wako, ulijitoa kwa ajili yetu.
ulijitoa wewe, kama si wewe, kama si wewe, maisha yetu leo yangekuwaje?
Kama usingelikuwa wewe, maisha yetu yangelikuwaje?
Hata kwa wasio na baba, wewe upo. Umesema nikuite baba, kama usingeuona ukiwa wangu, ni nani leo ningemuita baba? Hata kwa mama yangu nimekuona, umemvusha katika ujane wa tabu, kwa misukosuko mingi aliyopitia, bila wewe Yesu asingeliweza. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu, unatuwazia mawazo yaliyo mema. Ungekuwa mwingi wa ghadhabu kwa wanadamu, ni nani leo hii angesimama? Asante,
Asante Bwana Yesu kwa wema wako, ulijitoa kwa ajili yetu.
ulijitoa Baba, kama si wewe, kama si wewe, maisha yetu leo.
Kama usingelikuwa wewe, maisha yetu yangelikuwaje?
Asante Baba,
Asante Bwana Yesu kwa wema wako, ulijitoa kwa ajili yetu.
ulijitoa wewe, kama si wewe, kama si wewe, maisha yetu leo yangekuwaje?
Kama usingelikuwa wewe, maisha yetu yangelikuwaje?
Hata kwa wasio na baba, wewe upo. Umesema nikuite baba, kama usingeuona ukiwa wangu, ni nani leo ningemuita baba? Hata kwa mama yangu nimekuona, umemvusha katika ujane wa tabu, kwa misukosuko mingi aliyopitia, bila wewe Yesu asingeliweza.
Sasa cheza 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 cheza, twende twende twende, Utamu wa Kaya International Band. Ni majaliwa yake Mola, mimi na tabasamu. Kwa kweli ni mengi niloyapitia, ila sasa napata utamu. Nimeshawahi kuteswa moyo nikayamezea tu, madharau na kutukanwa, mapenzi yakawa sumu. Kwa dua pia nikasali sana, kuivu na subira, Mola mtupi mja. Nimelipata patata mwenzenu na ng'ara ng'ara tu, upweke sasa nakata, kwake yeye najimwaga mwaga tu, moyo umetua, niacheni ninenepe, wanafiki na wajua, huyu musimuhepeshe, wangu maridhia, Mola amenijalia, hawamfiki na mjua, toto laini ndani mpaka nje, subra kuvuta heri, kweli nimeiona, mvumilivu kupata mbivu, ni majaliwa, nyota imeniangukia, sasa mimi nang'aa, ua limeshalitunda, hapa mimi natua. She's my sunshine, ananijulia umbile lake na sura, ananimaliza. Amekubali tukipata twala, tukikosa twalala, wala hajali hili na lile, kwake yote ni sawa. Mpumbazi wangu ananichezesha kitete kiteteta kitetetete, upweke sasa nakata, kwake yeye najimwaga mwaga tu, moyo umetua.
Special request ya Maputo.
Wapwani.
Wapi vigelegele kwa maharusi? Yes. Hiyo sehemu tafadhali, maharusi waweze kukaa. Na hapo nyuma kama wachungaji wako tafadhali, tunawatambua ama tunatambua uwepo wa watumishi wa Mungu mahali hapa. Kwa hivyo pia tuweze kuwatambua wachungaji wapate mahali wakae.
Jamani, leo ni furaha. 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 Jamani, ni furaha. Jamani, leo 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 ni furaha.
Mario henzana makeresi makipanga moro uro mto makale jumula lola maisha gosini yuno kadzo akiyamba uwoni moro mzo na kirui akinena kiyamba nahenza vikale vijo na vikale vijo nahenza vikale vijo na vikale vijo nahenza vikale vijo Mulungu be unakuvoya ukakale nao soyo soyo ko nyumbani nahenza vikale vijo uwahasebe maisha gao kakale na raha soyo soyo ko nyumbani nahenza vikale vijo.
Weya weya. Saga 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 saga. Tikita. Aha. Saga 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 saga. Tikita. Tikita. Saga saga saga. Hey hey. Tikita.
Mame ye kirui mkaza mwana osi yuno mokereni kwa mahenzo mukale jumula lola maisha gosini rizofungwa hano hatsi Mulungu wazakubali na hosini na hunene jumula nahenza vikale vijo na vikale vijo nahenza vikale vijo na vikale vijo nahenza vikale vijo Mulungu be unakuvoya ukakale nao soyo soyo ko nyumbani nahenza vikale vijo uwahasebe maisha gao kakale na raha soyo soyo ko nyumbani nahenza vikale vijo na vikale vijo nahenza vikale vijo Vikale vijo, nahenza vikale vijo. Mulungu be unakuvoya, ukakale nao soyo soyo ko nyumbani, nahenza vikale vijo. Uwahasebe maisha gao, kakale na raha, soyo soyo ko nyumbani, nahenza vikale vijo.